Karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Kazi ni Kazi, na leo nimetembelea Buza ambapo nitaenda kukujuza mengi kutokea huku. Tunapozungumzia sanaa ni jambo pana sana, na sanaa kwa miaka ya sasa ndiyo ambayo inawapa vijana fursa ya kujiingizia kipato, kama ambavyo imeweza kuwakutanisha kundi la Nyegerawaitu ambalo liko huku Buza. Na kundi hili mahususi linajihusisha na sanaa za aina mbalimbali ikiwemo uimbaji, kucheza ngoma, kuruka sarakasi, kucheza na moto, kucheza pia na nyoka. Yapo mengi ambayo wanayafanya ambayo leo tutaenda kuangalia namna gani wanayafanya na namna gani kazi hii inaweza kuwaingizia wao kipato. Jina langu ni Mkwaji Masatu, tafadhali ambatana nami mpaka tamati. Kama nilivyokueleza kuwa hapa ni Buza na hawa ni Wananyegerawaitu ambao hufanya sanaa zao katika eneo hili. Na kati ya sanaa ambayo huifanya ambayo huvutia wengi ni kucheza na nyoka, kipaji ambacho si kila mtu anaweza kufanya hivyo. Hebu tusikie wao walimtoa wapi nyoka huyu mpaka kumfikisha hapa.
Maeneo ya Mbagala Kuu tunashuka. Kule kuna Mzinga. Kuna kipindi maji yakiwa wanasukumwa na maji. Kwa huyu katika pilika pilika zetu katika Mbezi tukagumiana naye. Na sisi ndo kazi yetu kwa haina tabu. Tukamchukua, tukamtia kwenye kibao tukarudi naye. Hana usumbufu. Kwanza hamna kitu, yani kitu kibaya kwake ni kelele kelele. Mwanzoni ndio zinazomsumbua. Na ushakane kwa muda mrefu hapa na pale. Anachukua tayari mimi huyu hawezi kuniua. Ukimkamata hapa, ukishakana hapa hatua ya kwanza unamtia kwenye nyumba yake mule, kwenye ile sanduku. Kwa unamwacha apate utulivu kwa siku moja. Kwamba mwenyewe tayari anajenga akili yake, da kanitoa polini kanileta huko. Kama ingekuwa nia ya kuniua, kashaniua. Siku ya pili asubuhi unamtoa, unamwacha kama eneo kama anatembea ili apate kuzoeana na mazingira ya watu. Yaani kwa ufupi nyoka unapoenda kumkamata inategemea wewe mwenyewe timing zako zipo vipi. Sababu asili ya nyoka kwanza inabidi umwangalie jinsi anavyotega. Kwa hiyo anavotega, wewe unajua huyu atakuja hapa. Na kwamba alipopanga kufika ni pale pale. Kwa hiyo ukisogea mbele hawezi kufikia. Au kama lilenga hapa, wewe ukisogea hivi atapita. Kwa hiyo unatumia akili ni jinsi ya kumkamata. Kwa hiyo ukikaa, akija kama kapita hapo unamkamata shingoni kwamba shughuli yake imekwisha. Unachongea ni mkia unaokuja. Au imeshindikana unamtegea chakula. Kama unamwekea kuku au kitu chochote ambacho zima atakamata atakula hapa maeneo yake. Akishakula anakaa wiki mzima hali tena, wala haondoki maeneo yale na kwa ana fujo. Kwa kuna njia nyingi za kumkamata.
Kuna wakati inabidi nyoka huyu apunge hewa ya nje, na wao humtoa nje kuhakikisha hadhuru watu, hivyo ni lazima muhusika awe karibu ili kuepusha hatari zinazoweza kutokea.
Hawezi kumng'ata mtu. Sababu mwenyewe nakuwa nipo. Kwa atakapokuwa anazunguka atafika sehemu atakaa, atajificha, atachukua mazoea ya porini. Kwa akishakaa, nimekaa muda wangu sana nataka nitoke au vipi, namkamata, ndio tena naweza kujenga ukaribu naye. Kwa hiyo ninapomshikashika na kuzoea. Kila ninapomshika sasa inafikia hatua tunafunga mziki ili kumtoa wasiwasi wa makelele. Kwa unapiga mziki unapiga ngoma kwa anacheza naye, zile kelele kile anakuwa anazizoea. Kwa hiyo inafikia hatua hata kama utamweka ukacheza naye hata kisikia kelele hawezi tena kukimbia. Kwa maana anajua sasa hivi hapa nipo kwenye michezo. Ukimaliza unamtia. Hauwezi ukamtoa meno kwamba asili ya nyoka akae na kidonda. Kwamba yeye asili yake ni ngozi yake ya mafuta. Kwa akishakuwa na kidonda tena kiponi anakufa. Kwa huwezi kumtoa meno. Unamtumia vile vile alivyo, kama ilivyotoka porini na kuja hapa ndo vile vile. Tahadhari unachukua kumwangalia huyu hapa anakuja, ndio kama nilivyoongea, sababu akitaka kung'ata mwenyewe unajua. Ila bahati mbaya huwa inatokea. Sababu akija unajua huyu anakuja anacheza naye. Mfanya pap mara ya kwanza pap, mara ya pili sasa atarudi. Akisharudi ufanya pap anakuja. Kwa hiyo anapokuja unamsogea, anapita. Akaamua unarudi nyuma. Kwa hiyo inakuwa yeye wewe ndo unamsumbua yeye. Kwa hiyo wewe unacheza na akili yake. Unapocheza unajua mimi nacheza huyu mnyama hana akili. Kwa hiyo mimi akili yangu natumia kucheza na yeye. Kwa hiyo unakuwa unamuepuka. Yaani kwanza asili ya chatu, chatu hana sumu. Ni tetanus. Kwa hiyo kama kung'ata unaweza kutumia perfume au display au ndo kama hivi split au mafuta taa. Kwa hiyo ukishafanya shughuli yake imekwisha, kinachofuata kama utakaa baada ya siku kadhaa unapiga sindano ya tetanus, Hamna jambo. Yaani kwanza asili ya chatu yupo kama samaki tuseme. Yule mule unasema kwenye kijumba hapati hewa. Yaani mule hewa anapata. Afu tena mule anapumua kuliko. Sababu unaweza kumtia kwenye maji akakata wiki mbili asitoke nje. Unaweza kuuliza anapumua vipi? Kaumbwa kama samaki sababu anapumua mpaka masikioni. Kwa mule hapo msumbui. Na mule sio padogo, mule pakubwa. Sababu hana ukubwa kuja juu, yule ana ukubwa urefu. Na ile ilivyotengenezwa ni size yake kwamba anaweza kazunguka kama akapiga raundi akajinyosha. Ikifika muda mwingine tutamwekea beseni lake la maji, anatumbukia kwenye maji, anakaa kama wiki wiki, siku tatu siku tatu, anatoka, tunaendelea hivyo. Tukitaka kwenda kwenye show tunamkamata, tunatafuta kiroba ambacho kilikuwa safi, tunamtia. Afa tunatafuta begi ambalo lilikuwa kubwa, tunamweka mule. Afa unavaa tu kama nguo, kama umebeba nguo au kama umebeba kitu chochote. Kwa hata kwenye gari ukipanda mtu ajui. Anaona tu umebeba begi na akifanya chochote.
Wengi hudhani kuchezea nyoka kunahitaji dawa ama kinga kwa mtu ambaye huchezea nyoka. Ila hapa tunaelezwa kuwa ni akili tu na umakini ndio unaohitajika, ingawa kuna aina nyingine ya nyoka ambao ni lazima wawe na kinga ili kucheza nao.
Hiyo ni imani wengi wanachukulia hivyo. Kwamba ukichezea nyoka lazima kuna dawa utakuwa unapaka, si hivi. Wapo nyoka kutumia dawa. Tunachukua kama kobra, kuna chatu hawa design ya sawaka. Umeona? Tunachukulia hawa nyoka ukuti, nyoka wa kijani. Kwa lazima uwe na dawa. Sababu unapotaka kumchezea msugue dawa kwenye meno, hili anapata kama dakika 10 15 ambao utacheza nazo. Yaani ukizikisha zile anakung'ata kweli. Kwa wapo wanacheza kwa dawa, wapo sio cheza kwa dawa. Huyu acheze kwa dawa. Huyu ni kawaida tu. Sababu ni chatu, yani chatu hawa kawaida ambao hawana sumu. Sababu huyu hagongi, huyu anang'ata. Wenye sumu ni wale wanaogonga. Huyu chakula chake anakula kuku, njiwa, ukamate hata panya, lakini awe mzima, asiwe kafa. Anachotaka utie kitu kizima ahangaike nacho ili akikamate ndo wale. Kama utamweka kuku mule alokufa atakaa hata miezi 6. Atakuwa anampita na kumzunguka kwamba hana time naye. Lakini kumweka kuku mzima ipite dakika 5 utapata jibu.
Akiwa katika mazingira ya nyumbani, maisha yake lazima yaendelee. Hivyo humpa huduma mbalimbali ikiwemo chakula ili aendelee kuishi.
Huyu hali kila siku. Huyu anameza, kwamba anapomeza kile chakula mpaka kiyayuke tumboni. Kwa hiyo anaweza kukaa wiki, wiki mbili akiwa kala kashiba. Hapo tena hana time ya kula. Na kisha kula kama leo huwezi kumchezea. Lazima akae siku 2 au siku 3. Sababu bado chakula hakijilainika, kwa sababu hatafuni. Yeye anameza. Kwa hiyo chakula kinakwenda vile vile. Kwa mpaka kisagike ndo kinarudi kinakaa level. Kwa kama atameza kuku kama atakuwa hapo, utamwona anakwenda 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 mpaka atapofikia. Pale atapokaa ataanza kuoza na anaanza kunywea. Kwa hiyo ile fundo linapungua, unajua sasa hapa kishafika kuchezewa. Elimu hii nimepata baada ya kujifunza tu, baada ya kufika hapa na maisha ya nyuma nilikuwa nacheza show show hizi, kwa kuangalia na jinsi ninavyofuga. Mara ya kwanza tuwe kumkamata nyoka, tukampa chakula ambayo kameza tu, hapa kuna mtu akamtisha, kikatoka. Nikaja nikajifunza kumbe huyu akicheua huwa maisha yake yanakuwa mafupi. Chengine nikaja kuangalia pia uweze kucheza naye ikiwa tayari umepaka mafuta taa. Kwamba ukipaka mafuta taa tayari anajenga vitundu vitundu, anatoboka, yale mafuta yanamzuru. Kwa kuna vingi ambavyo nilivyojifunza baada ya kukaa naye, yani nimejifunza baada ya kukaa naye na kwa njia nilizopitia.
Sanaa nyingine inayoburudisha ni sanaa ya kucheza na moto. Sijui inakuwaje hii, maana alianza kwa kupaka mafuta ya taa na baadaye akawasha moto. Kuna muda nilihisi harufu ya nywele kuungua, nikadhani huenda kuna jambo linaweza kutokea. Hebu tutazame vizuri. Sanaa nyingine ni sanaa ya ngongoti, ambayo hii imekuwa kivutio kwa wengi, hasa watoto. Sanaa hii hulenga kuhamasisha mambo mbalimbali katika jamii, ambapo Anath ndiye hutumika katika kuvalia mavazi akiwa na ujasiri wa kupita sehemu yoyote ile. Hapa anatueleza namna ambavyo sanaa hii inatumika na mambo ambayo huzingatia ili kuepusha hatari.
Au uvaaji wa ngongoti kwa kuwalenga, nahisi tunalenga sana watoto. Watoto ni wapenzi sana wa mangongoti. Yaani wanaona kama ni kitu cha ajabu sana. Ukiwepo watoto ukavaa ngongoti, unaweza ukasomba mtaa mzima. Na wanakuimbia, wanakupigia makofi, yani ndio hivyo. Unapopita sehemu Watoto wakimwona ngongoti wanakufuata, wanakufuata hata kwenye PA. Ukiwa unapiga PA, raha sana. Watoto wanakufuata, wanakupigia makofi, wanafurahi. Anakuwepo mtu maalum ambaye anasimamia swala zima la watoto. Akiona watoto wametoka umbali kidogo, anaambia bwana nyie emrudi, wanarudi, tunaendelea na watu wengine. Kwanza inabidi uwe makini sana. Umakini upo kwenye kufunga. Kwenye kufunga humu kuna matatizo makubwa sana. Unaweza ukifunga ukilegeza kamba moja kidogo tu, inaleta madhara. Aidha uwe wakati wa kutembea unaumia, au unaweza yani nani ili gongo linacheza cheza huku na huku, mwisho wa siku unadondoka. Kwa hiyo umakini sana upo kwenye ufungaji. Ukifunga na mpira, mpira ni una hatari kidogo, kwa sababu unapokuwa umefunga ule ukikaza, kuna misuli ya damu ambayo inakuwa imesimama. Unaweza damu inaishia hapa iendi huku. Unakufa ganzi huku. Kwa maana tunatumia mpira hii nani kamba hizi, kwa sababu ukifunga na haya magodoro tunayoanzia hapa, nafunga sawa, wala damu inaendelea kutembea kawaida, ila unakuwa imara kuliko mpira. Na kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu bado, lakini kuna zile mistake ndogo ndogo na kidogo kuna muda unatiguka kama unataka kudondoka kidogo, Mungu anasaidia unasimama. Kwa wito wangu mimi nawaomba vijana ambao wana uwezo wa kufanya kitu ambacho nakifanya mimi, waje katika kituo cha kulea vipaji na kukuza vipaji. Sio kwa yule mwenye kipaji, hata yule ambaye hana anakuja anajifunza hapa hapa Nyegerawaitu Art Center. Kwa vijana niwaombe, njooni Nyegerawaitu Art Center, tupo Buza Changuru, muweze kupata ujuzi wa sanaa kama hivi. Na wengine huwa wanaogopa sana ngongoti, wanahisi kama kuna uchawi fulani unafanyika. Wengi wanaamini kwamba ukivaa ngongoti lazima uwe kidogo umejipanga, lakini sio. Naamini katika mazoezi. Kitu ukiwa una hamu ya kukifanya na unahisi kabisa utakiweza, unakiweza.
Ni nani aliye mwanzilishi wa kundi hili la Nyegerawaitu? Huyu ni Abduli, mbeba maono ambaye aliamua kuanzisha sehemu hii ili kusaidia watu mbalimbali wa mtaani ambao hawana ajira, na kupitia hii imewasaidia kuokoa kundi kubwa la vijana walio mtaani.
Kuna kipindi niliwahi kutembea tembea kidogo nikawa najifunza nikawa naangalia sana sanaa, lakini nikawa na jamaa zangu ambao walikuwa wamebobea sana kwenye jambo la sanaa. Kwa hiyo wakawa wananipa kidogo idea, na mimi nikawa napenda sana napenda kuhudhuria kwenye mambo ya sanaa. Kwa hiyo nikawa kila ninapokaa napenda sanaa kwamba ipo siku nitafanya hivi. Kwa hiyo nilipojaribu kufanya kweli nikawa nimesimama, lakini baada ya hapo mimi nikawa kama promoter ambao nilikuwa nasimamia sana wakati mwingine labda ku show za wasanii, nachukua bendi au nafanya hivi wakina Mzee Yusufu Sitwanga Pepeta na nini, lakini nikaona hapana, ni bora niwe na cha kwangu kwamba niandae, lakini na mimi nianze kuandaa watu wengine kutoka chini kwenda juu, kuliko kuwa nafanya kazi na watu ambao tayari washajua na wana kipato. Lakini kuna watu wako mitaani ambao tayari wanahitaji sanaa iwe ni ajira. Kwa mfano kama nilivyoingia Changuru Buza, nilikuta kweli kuna tatizo sana la uhalifu. Saa mbili tu mtoto utakuta wanakaba, wanafanya. Nikaona nikianzisha hiki kitu kitaokoa Tanzania wengi, kwamba watoto watatumia muda mwingi vijana kuwa wanashinda hapa, wanakuja wanafanya mazoezi, wanafanya sanaa. Na ni kweli wengi waliepuka kwenye upande wa kwanza, wakaja upande wa pili, ni wasanii na wako vizuri. Kwa hiyo wakaepukana na makundi ya kuwa wanapanga kufanya uhalifu. Kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa, kwa sababu kwanza nianzisha bendi ambayo ilikuwa inaitwa Ntamba Bendi. Wasanii walikuwa wanaimba, baada ya moto wakaja wale. Nilipata changamoto kwa sababu unajua unapokutana na vijana ambao wamekulia sehemu mbalimbali inakuwa ni shida kwamba kuwaweka wakakaa sawa na wakawa kitu kimoja. Lakini nilikwenda nao mpaka ndani ya miaka kama 5 6 wakawa wamemaliza muda wao wa mkataba, wakawa wametawanyika kwenda katika sehemu zao za kazi, wengine wana shughuli zao, wengine ni wasanii, kila mtu anacheza pati yake. Lakini changamoto ni nyingi, kwa sababu unapokaa na wasanii, kuna watoto wa kiume, kuna wasanii wa kiume, kuna wasanii wa kike. Nafikiri nikisema hivyo mtangazaji, unajua kwamba watu wakiwa ni watu wazima kuna mambo mengi ambayo yanapasua kichwa. Lakini kwa bahati nzuri nina mkurugenzi msaidizi ambaye kwamba nilikuwa tunagawana, bwana yeye cheza na hawa na mimi nacheza na hawa, ili tuhakikishe wanakuwa katika hali ya maadili. Wengine unakwenda unashindwa kabisa, inafika muda unamwambia ondoka, Kwa sababu tayari hakubali kubadilika. Lakini kuna wengine wanatoka katika matatizo waliokuwepo nayo mitaani, wakifika hapa anabadilika, anakuwa msanii mzuri, anafanya kitu kizuri, mwisho wa siku namkuta anaendelea. Kwa hiyo kuna changamoto ni nyingi kwa kweli ambazo unakutana nazo mpaka unafikia mtu kumweka katika yale malengo kwamba sasa huyu ni msanii.
Alianza kumpa wazo mke wake ambaye naye aliafiki uanzishwaji wa kundi hili, kwani ni familia chache ambazo zinaweza zikawa na mawazo sawa, hasa katika swala la kusaidia jamii.
Ni wachache. Ni wachache kwa sababu kwanza hivyo Mo alinikuta mimi nafanya shughuli za sanaa, lakini pia nikamshirikisha, nikaona kwamba hii kazi ameipenda. Kwa hiyo alivyoipenda nikamwambia ni vizuri tusaidiane, si tuwasaidie vijana, kwa sababu tusitegemee sana kwamba kuna kipato hapa. Tuwasaidie hawa vijana kwa sababu ni jambo ambalo lipo, na yeye akawa ameniunga mkono. Naona tunasimama. Ndio hivyo, wakati mwingine unakuta wasanii wanasumbua au labda unafanya hiki akiendi, lakini ananipa moyo, bwana tujitahidi, yawezekana Mwenyezi Mungu akawasaidia hawa kesho akaja wakawasaidia watoto wao, wazazi wao na familia zao, itakuwa pia kwetu ni ibada. Kwa hiyo tukawa tumeshirikiana pamoja na tukawa tunaendelea kufanya kazi na kuwasaidia vijana. Ya akiwa mama, mi baba, basi tukajenga familia mpya.
Nililifikiria, baada ya kulifikiria nimeona liko sahihi kwa mtazamo, kwa jinsi alivyonifikishia, na nikiangalia kweli kwa kipindi ambapo tumeingia hapa Buza katika kitongoji hichi cha Changuru, kweli kilikuwa vijana wengi hawana mwelekeo, yani wapo tu wanakaa vikundi vikundi ambavyo havina maana na wanafanya vitendo viovu. Kwa hiyo tukaona kweli tukiwarejesha katika njia ya sanaa watabadilika. Kwa hiyo nikalikubali hilo, nikaona litasaidia jamii. Changamoto zilikuwepo kwa sababu swala hili tumelianzisha ni watu wawili, alafu kipato chetu ni cha kawaida, na kuweza kumudu watu au vijana na watoto wa aina tofauti. Nikisema aina tofauti, ina maana wamezaliwa sehemu tofauti, makabila, huyu ana kabila lake, huyu ana tabia yake, huyu saa nyingine kakulia mtaani, huyu saa nyingine kakua na wazazi, wazazi kila wakimwambia haelewi. Kwa hiyo unakuta kukaa naye na kumuelewesha mtu kama huyo ili aende katika mstari inakuwa inahitaji busara za ziada. Lakini nashukuru changamoto hiyo tuliweza kuimudu na kuwaweka sawa na wote wakawa kitu kimoja.
Yapo matukio mbalimbali ambayo hushiriki na kupitia matukio haya imewatangaza na hasa kuwapatia kipato. Popote ambapo hela inanukia, ni lazima pawe na changamoto ya kupafikia, kama ambavyo Abdul anatueleza.
Kuna matukio, kuna tukio moja la kwanza, la mawili tumeshiriki ya 9 Disemba, tukashiriki kwenye Mwenge kama mara 4 5, na matamasha mengine haya madogo madogo tumekuwa mara nyingi tunashiriki na tunafanya vizuri. Kwa kweli kuna ugumu. Kuna ugumu kwa sababu unakuta wakati mwingine labda kuna vikao vya watu wanaoandaa lile jambo. Sasa wengine wanakuwa nao wana watu wao. Kwa hiyo kuna mvutano. Yawezekana kwamba akawepo mtu wa kuwatetea pembeni, jamani hawa nawajua, wanafanya vizuri, wanajitoa. Lakini hapo hapo akakuta mtu mwingine akasema a, na mimi na watu wa kwangu. Kwa hiyo pale kinachosaidia kuwepo jina, lakini kuwepo na mtu wa kuwabeba. Kwa sababu kazi yetu wanaziona. Kwa mfano kama sisi kazi yetu tumekuwa tunafanya sana na wilayani, kwa sababu afisa utamaduni ni kama mlezi wetu. Kwa hiyo tumekuwa shughuli nyingi za kiwilaya za nini huwa tunashiriki kwa kupitia kwa wao. Lakini show zingine labda ikitokea tunazipata kwa kupitia kwa wadau pia wengine, ili jambo liweze kwenda. Lakini changamoto lazima zinakuwa ni nyingi, kwa sababu mnapokutana kila mtu anakuwa na kitu chake na anataka kiende. Kwa hiyo kwa changamoto kwa kweli ni nyingi. Lakini mwisho wa siku tunafanikiwa, au zingine tutakuchukua wengine. Kwa mfano kama kuna kipindi, kuna mara nyingi walikuwa wakija labda wageni labda kutoka nje wa mambo labda ya asili au nini, lazima sisi huwa tunaitwa tunakwenda pale kwa ajili labda ya kupokea kwa kutumia ngoma za asili. Lakini pale mtakutana na makundi mengi sana. Kutana na makundi mengi, lazima kuna changamoto, kila mtu ataka afanye kila anachokiweza. Labda akiona wewe nyinyi mmefanya vizuri, basi hayakosi yale maneno, kwa nini hawa, kwa nini hawa. Lakini hizo ndio changamoto katika kazi ya sanaa.
Anachoshukuru ni namna ambavyo ameweza kusaidia vijana kutimiza malengo yao, ingawa tamanio lake ni kuona wengi wanafanikiwa. Kwa sasa anajitahidi kupambana ili kuhakikisha kundi linafikia malengo ya kutambulika zaidi.
Kwa kweli kama unavyosema ni ajira, na nimeweza kuwasaidia sana vijana, kwa sababu kwa mfano kama kuna kijana mmoja kama zaidi ya wawili watatu ambao sasa hivi washapata ajira kwenye mziki, na mmoja ana bendi yake anaitwa Kiliaso, alianzia hapa na amepata tuzo takribani 4 kuwa mwanamuziki bora wa dance chipukizi. Kwa hiyo tayari ashapata ajira na ana bendi yake. Lakini pia kuna wengine wako Mtwara huko wanafanya shughuli za kimziki. Lakini pia huwa napenda kwamba ukiachana na mziki wajishughulishe na vitu vingine. Kwa kama hapa kuna wengine wanauza viatu, wengine wanatengeneza vitu kama hivi. Pia iwe ni ajira waweze kujikimu katika mambo madogo madogo ya kwao wenyewe binafsi. Kwa hiyo huwa nawatengeneza katika mazingira hayo kwamba kisha wanajipatia kipato ukiachana na swala la mziki. Lakini kuna wengine wanauza pia juisi hivyo, ili mradi maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo tayari wanaianza ajira huku wakiwa wanafanya mziki, kwa sababu ukisema waweke kwenye mziki tu kuna maisha badala ya mziki, sababu sio kila anayofanya mziki kwamba anaenda, hapana. Sasa kafika labda akakwama, lakini huko ana kila kitu, ana kitu cha kuweza kumuendeshea maisha.
Mwisho, anaitaka jamii kuwa na mtazamo chanya juu ya vipaji vya watoto, hasa kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Wito wangu kwa Watanzania, lakini pamoja na serikali na wazazi pia ambao wana watoto wao wana vipaji, anapoona mwanaye ana kipaji, basi atafute sehemu husika yenye vituo kama hapa Nyegerawaitu, ili aweze pia naye kuwa ni msanii kama wasanii wengine. Yawezekana kesho akaisaidia familia yake, lakini pia na maisha yake kwa ujumla. Lakini pia natoa wito kwa serikali watuangalie sisi wadau au sisi ambao tunanyanyua, tunatumia nguvu ni nyingi, lakini hatuna msaada. Na zinapotokea fursa kama hizi za mikopo, pia tuangalie wasanii wachache, sio wanaangalia wasanii wa juu ambao tayari Mwenyezi Mungu ashawanyoshea, na hao nao wanataka wawe kama wale. Lakini pia hata katika matamasha makubwa labda ya serikali, tunapenda kwamba wasanii wengi wawepo. Tunaona wengi wanaonekana katika matamasha ni wasanii wakubwa ambao tayari wana majina, lakini hawa wanawaacha, na wao wanataka wawe kama wale, na wawe kama wasanii Wasafi, na wawe kama Diamond. Basi tungependa serikali pia iliangalie hilo. Kwa natoa wito kwa serikali, kwa Watanzania, lakini kwa wazazi pia ambao wana watoto. Sababu anaweza mzazi akaona mtoto ana kipaji akafikiri labda akienda kwenye sanaa ni uhuni. Hapana, hii ni ajira na ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe nishakuwa na wasanii ambao tayari sasa hivi wana ajira, wapo kwenye mabendi, wanaendesha maisha yao kwa kupitia sanaa. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwa serikali, lakini kwa Watanzania na wazazi pia wawe na mwitikio au wawe na msimamo kwamba hii sanaa ni ajira, sio uhuni.
Tumeweza kutazama safari nzima la kundi la Nyegerawaitu ambalo liko huku Buza. Umeweza kuona maajabu mbalimbali. Hakuna uchawi hapa. Yote haya ni uhalisia wa mambo namna ambavyo yanavyokuwa. Hata wewe mtazamaji bado pia hujachelewa. Kama una kipaji ambacho unacho na unaamini kupitia kipaji chako, basi unaweza kukitumia kukuingizia kipato. Wanasema kipaji ndo kitu pekee ama ndio mtaji pekee ambao haufilisiki. Jina langu ni Mkwaji Masatu, tukutane tena katika Kazi ni Kazi.